Alasiri njema mpenzi mtazamaji, Jumamosi ya leo tarehe 15 mwezi ni wa Juni mwaka 2024, popote pale ulipo, karibu tujumuike kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tunaanza na tanzia na ni kwamba hakimu mkuu wa mahakama ya Makadara Monica Kivuti aliyepigwa risasi na kujeruhiwa vibaya na afisa mmoja wa polisi wa ngazi ya juu Alhamisi amefariki. Kivuti aliyekuwa akipokea matibabu katika hospitali kufuatia majeraha ya risasi kifuani na mguuni alifariki Ijumaa usiku. Kivuti alipigwa risasi mara kadhaa na OCS wa Londiani Samson Kipchirchir Kipruto baada ya kuripotiwa kufutilia mbali dhamana ya mshukiwa ambaye alikuwa mkewe. Afisa huyo wa polisi alikabiliwa mara moja kwa risasi na akafariki papo hapo.
Somehow, one of our magistrates was injured, and a few of our officers were the orderlies of the same courts. There had been a case which is ongoing, and the ruling was determined today. And during the time of that ruling or judgment given, a situation erupted up in court number 9, whereby one suspect entered the courts and injured the magistrate in that particular court and the orderlies.
Within a span of a moment, it happened. And everyone was up and running, and the prison wardens were also shooting. So we were told to lie down. What happened, what most people were thinking, maybe there are prisoners who were escaping, who had escaped.
So for the accused person informed me that arrest warrants had been issued against the accused person. The accused person had just been brought to court by the husband. I actually saw the accused person looking like she was very sick in oxygen and something like that. She had been issued with court dates to attend court, but she wasn't coming. Allegedly, she was in hospital sickly for a long time.
Ama kweli makiwa kwa familia hiyo ambayo sasa imempoteza.